Hali gani mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Jina langu ni Ramadhani Omari kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Na kwa kwanza tuangalie mfumo upepo ambapo unaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya pwani yetu ya kaskazini. Kwa maeneo ya pwani ya kusini pamoja na ziwa Victoria, Tanganyika na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya bahari pamoja na ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Na mifumo anga inaonyesha viashiria vya uwepo wa mvua katika baadhi ya maeneo yanayozunguka ziwa Victoria kuelekea magharibi mwa nchi yetu. Na kwa usiku wa leo matarajio ni kwamba maeneo yanayozunguka ziwa Victoria magharibi mwa nchi yetu pamoja na mkoa wa Rukwa yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi. Na kwa siku ya kesho maeneo yanayozunguka ziwa Victoria magharibi mwa nchi yetu pamoja na mkoa wa Rukwa kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa maeneo ya pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku nne zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia mvua hususan tarehe 24. Katika mkoa wa Dodoma tunatarajia kiwango cha juu cha joto kuwa nyuzi joto 29. Na mkoa wa Mwanza ngurumo pamoja na mvua inatarajiwa katika baadhi ya maeneo. Mkoa wa Kilimanjaro kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 32. Kwa mkoa wa Mbeya vipindi vya jua vinatarajiwa na kiwango cha juu cha joto ni joto 27 hadi 28. Mkoa wa Morogoro kiwango cha juu cha joto ni joto 30. Na kwa kumalizia kwa mkoa wa Arusha kiwango cha juu cha joto ni joto 27. Na mpaka kufikia hapo kutoka Mamlaka ya Hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.